Ukweli tu kabisa, katika nchi yetu ya Tanzania tunayo mazingira mengi sana yenye vivutio vya aina tofauti tofauti, ikiwemo wanyama, ikiwemo milima, ikiwepo kijani kibichi. Yaani Tanzania tunavyo vitu hivyo, vivutio vingi vya aina hiyo. Mimi naamini kabisa sisi Watanzania tunathamini vitu vya kutoka nje, lakini tunavyo vitu, tunao mazingira yaliyo bora kabisa, na pia tunao watu wenye uwezo wa kufanya ubunifu, wenye uwezo wa kufanya vitu vikawa bora. Kwa hiyo hii ni nyumba fulani iliyojengwa kama mnavyoona, nyumba fulani ya ghorofa, yani ni nyumba ya ghorofa ambayo hii ni nyumba ya chini ambayo mlango wa kuingilia huu hapa, na pia kuna nyumba ya juu unayoiona hiyo, ambayo ngazi yake ya kupandia ile pale, ngazi yake ile pale chini ile ni ngazi ya kupandia kwenye nyumba ya kuelekea juu. Kwa mimi naamini kwa yoyote, hivi ni vitu ambavyo ni ujenzi fulani ambao ni ujenzi simple kabisa wa kijana mmoja kaamua kujenga kitu cha tofauti, ambapo ukiangalia kwa juu pale ni mlango wa kuingilia, yaani ni mlango wa kuingilia kwenda kwenye nyumba ya juu. Kwa chini ina chumba kimoja na juu pia kuna chumba kimoja. Kwa kama unavyoona pazia lile pale, lile pazia ni mlango wa kuingilia kwenda kwenye ghorofa ya pili ya juu. Kwa hiyo ni tu vitu tu fulani ambacho tuko katika mazingira fulani au Tukuyu, ambapo ukiangalia kwa mazingira ya kule mbele kule kabisa utaona tu kuna mandhari fulani ambayo ni ya tofauti yani. Ukiangalia mbele huku kuna mandhari fulani ambayo yenyewe huwa ni kijani fulani kibichi kwa mbele, kwa kule ukiangalia kule kwa mbele ni kijani kibichi tu kimetulia. Kwa hiyo ni sehemu ambazo watu wanaishi bila stress. Yani kama ni chakula, migomba ni uhakika, miogo, ndizi safi kabisa. Niko bwana Mungu anaumba vitu na ameumba vitu na ataendelea kuumba vitu. Kwa sababu uumbaji wa Mungu wenyewe haujawahi mchosha mtu kushangaza. Kwa hiyo nikiwa maeneo ya huku Tukuyu Ngaseke, yani Tukuyu mjini kuna sehemu moja inaitwa Ngaseke, ndo mandhari ilivyo hii. Yani ni mazingira fulani ambayo yako bora sana, bora sana, ni maeneo ya Ngaseke Tukuyu huku. Kwa hiyo mara kadhaa huwa watu naambia kwamba Tukuyu ni Edeni. Tukuyu ni Edeni. Kwa huku naweza nikasema huku ni Edeni ambayo Mungu aliweka. Hii ni Edeni yote, ukiangalia huko mbele migomba ni Edeni ambayo Mungu aliweka. Niwatakie wakati mwema na Mungu awabariki sana. Amen.